Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Pa Omar Jobe kuandika bao lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club, mchezaji aliyesajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, hatimaye sifa zimeanza kumwagika kutoka kwa wachambuzi mbalimbali wa soka la Tanzania na kwa wale waliopata wasaa kumtazama Pa Omar Jobe akikiwasha Simba dhidi ya Tembo FC kwenye mechi ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup, Simba wakiibuka na ushindi wa bao 4-0. JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa anasema Jobe ni mali safi kabisa. Shughuli inaanza Jumamosi hii hapa Lake Tanganyika dhidi ya Wajeda Mashujaa FC. Namna ambavyo alifunga bao lake la kwanza kuanzia touch yake na execution inaonyesha ni mali safi bila kujali timu aliyocheza nayo. Tunaangalia mambo aliyofanyia mpira na wakati anauagiza mpira kimiani baada ya kufunga bao lake la kwanza. JEMEDARI amemverify Pa Omar Jobe kwamba ni mali safi kabisa, na hata yeye baada ya mchezo kumalizika alihojiwa na waandishi wa habari akasema kwamba kama aliweza kufunga Ulaya akafanikiwa, je, Afrika atashindwa nini? Akiwa anaamini kabisa kwamba ataweza kufanya yale yote ambayo mashabiki wa Simba wanatamani kuona akifanya yeye. Pa Omar Jobe hakika ni mchezaji hatari sana aliyesajiliwa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Yote kwa yote, tutashuhudia mengi kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Sifa hizo hazikuishia hapo. Tunaye Omar Kombo na hekaya zake, anasema agarabu miguu ya Chikwende. Nakumbuka sana safari ya kaka Chikwende, alianza vyema kuitafuta riziki kabla tamaa ya kubeba manyoya ya Simba haijamfika kwenye koo. Nakumbuka miguu yake ilifanya maajabu machache mbele ya sura ya mnyama, kisha hisia zikakwenda zikatawala viongozi maandazi wakaamua kumfunga paka kengele bila kujua uwezo wake wa siku 366 wa kusukuma kabumbu. Hakika ulikuwa ni usajili wa paka mweusi aliyeleta hasara nyingi kuliko faida katika kipindi cha giza. Sijui Jobe anaweza kuwa Chikwende, lakini hapana, nafikiri ule mwanzo wa Chikwende unaweza kuwa mwisho wa Jobe, kwa sababu Pa Omar Jobe jana kaanza vyema na rangi nyingi za matumaini kwenye miguu yake. Kwa sasa safari ya Chikwende inaweza kutupa hekima kiasi kuhusu kila kitu kuhusu Jobe, kama atakuwa jiwe na dhahabu pale Msimbazi, lakini ni ngumu sana kutumia kipimo kimoja kwa watu wawili, labda Chikwende wawe wawili mmoja na Jobe wawe wawili wawe Jobe mmoja, ingawa kuna muda matukio yanaweza kufanana. Najua inawezekana hapa sijaeleweka, lakini unaweza kuelewa kiasi yaliyomkuta Chikwende yanaweza kumkuta Jobe, lakini pia anaweza kuwa Chikwende mpya mwenye uwezo mkubwa kwenye miguu yake. Hapa muda unaweza kuwa mganga mzuri kuhusu huu tabiri. Kwa sasa vitu ambavyo tuna uhakika navyo kamwe haviwezi kubadilika ni jua, mwezi, ukweli na kifo. Lakini Pa Omar Jobe anaweza kuwa chochote katika siku zijazo. Anaweza kuwa medali ya fedha, anaweza kuwa shilingi iliyotoboka, anasema Omar Kombo kutokana na kiwango alichomshuhudia mchezaji na mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club akifunga bao lake la kwanza akiwa na Simba na nayo mechi dhidi ya Mashujaa katika dimba la Lake Tanganyika akiwa verified na JEMEDARI Saidi bin Kazumali Mtipa. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Asante na.